Okay champi, iko hivi. Kuna hii app mpya hapa inaitwa SWAPFONE. Angalia maelekezo mwanzo mwisho, usidharau. Sawa? Usidharau, maana kuna watu tuliwapa Quantum mwezi wa kwanza 2025 tuliwapa akasema oh, hamna kitu hapo. Sawa, wakadharau. Sasa hivi kuna hii hapa. Sawa, kuna hii hapa inaitwa SWAPFONE. Unakuwa unachimba kila baada ya masaa 24. Sawa. Kuna watu wanashindwa jinsi ya kujisajili. Ni simple sana. Cha kufanya wewe click link iliyotumiwa, sawa? Kwa mfano tuseme na click link hapa. Ya link iko hapa. Na click link hapa, sawa? Kisha click link inakuelekeza kabisa hapa jinsi ya kujisajili. Sehemu ya kwanza, ukisha click itakupeleka kwenye Chrome au kwenye browser yako. Sawa? Kwa ukishafika kwenye browser yako, utaklik vidoti vitatu juu, nimekuonyesha hapa. Au vingine vinakuwa chini. Sehemu ya pili utachagua pale pameandikwa add to home screen au ya utaklik add to home screen. Sawa? Itakuletea install, uta install. Wamekwambia utaanza kufanya mining, utamine USDS ndio coin jina lake. Sawa, kwa jina lingine inaitwa hivi SWAPFONE. Ila wamesema itakuwa stable. Kama mnavyojua Marekani wamefungua dirisha la kutengeneza stable coin. Sawa, kwa hiyo coin pia wanasema ni ya Marekani. Kwa hiyo usidharau SWAPFONE. Tunachimba hii hapa USDC. Kwa make sure unachimba, usije ukasema oh, ningejua. Ikikuletea kitu kama hicho uta download, uta install, baada hapo utajisajili. Sawa? Utajisajili kwenye hiyo app. Ukisha download hiyo app utaifungua kama hivi. Ukishafungua itakuletea hivyo, utaklik tick X hapa. Click X, alafu utaklik hapa kwa login with Google. Alafu utakuja hapa utachagua email zako. Sawa? Chagua email, mimi na email kibao hazikuhusu. Kwa hiyo utachagua email yako ambayo unataka. Mimi nitajisajili kupitia Amos Send. Utachukua hii, utaklik, itakuleta tena log in. Utaklik tena log in. Baada hapo mimi nilikuwa nishaanza mining. Sawa? Ukikuta kama hujaanza mining, ukishafika hapa itakuletea kama hivi. Hapa atakuandikia mine hapa. So unaona hapa nasoma masaa. Kwa mimi nimeshaanza jana, ndio maana hapa nasoma hivi. Ukiklik mine, ikaanza mine afika stop, utaklik hapa juu pameandikwa exchange. Utaklik hapo kwenye exchange, alafu utarudi tena kwenye mine app kama hivi. Una click exchange, inakuwa kama hivyo, alafu unarudi kwenye mine. Una click mine, ngome inasonga. Kwenye exchange ishafunguliwa, lakini kuna bado haja ni feature, kuna feature hajaanza kazi rasmi. Kwa angalia video, kuna vitu nitakufafanulia hapa. Usije ukadharau. Wamekwambia staking utakuwa unalipa asilimia 13. Hawajasema ni kwa muda gani, ila nahisi ni kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo usidharau, muda si mrefu atafungua staking. Kuna watu tuliwapa Quantum mwezi wa kwanza wakadharau, ilikuwa na 0.3, lakini sasa hivi nasoma dola 2 ndo anakuja kukimbilia, naomba link, naomba link, no. Ya nini? Usidharau, chukua, ikikataa fresh, ikipiga hela, ikitoa hela ndio kuwemo. Sio nadharau kwa sababu ni bure. Sawa, ukitaka kusoma white paper ingia hapa kwenye kichwa hapa juu. Ingia hapa, soma white paper yao, afu click kwenye white paper hapa. Hii hapa, kajisomee. Sawa, nenda kasome. Nenda kasome huko. Full kila kitu kipo. Sawa, unaweza ukazikopi kama kizungu kinakuzingua, unaweza ukazikopi hivi. Sawa, ukapeleka kwenye translate, ukasoma Kiswahili au Kilugha au Kisukuma au Kipare, vyovyote vile, kikubwa uelewe kwamba nini kinafuata. Lakini pia tunapokuwa tunachimba hizi coin, hizi SWAPFONE, hizi USDCS, sawa, zina thamani ya dola 1 kila coin. Unaweza ukaziswap zikawa Bitcoin, Ethereum, USDT, zikawa Solana kama unavyoona hapo. Sawa, mimi nimeswap kila coin, nimeipa hapo price, nimeipa, yani ni coin zote nimeswap. Nimeswap kwenda Bitcoin, kwenda Ethereum, Teze, kwenda Solana, kuna Ripple, kuna BNB, pia nimeswap hadi kwenda kwenye Pi. Sawa, unaweza kuswap. Ukitaka kuswap una click hapo kwenye markets mara mbili, unaona? Ukitaka kuswap kutoka kwenye ile coin kuja huku, kwa mfano kama hii Pi. Naandika hapa nataka nipate Pi 500, naandika hapo Pi 500, inaniambia Pi 500. Sawa. Pi 500 zina thamani ya dola 220 kwa sasa hivi, price sasa hivi. Kuna price hapa inasoma hapa juu. Kwa hiyo naweza nikabuy hapa. Baada hapo na click buy. Success, nishanunua Pi 500. Kwa hiyo unaweza ukakusanya hizo coin ukaswap kwenda kwenye coin yoyote. Ukisha swap zinaonekana hapa. Naona Pi bado haijaja hapa. Lakini hivyo unaweza ukakusanya hizi coin na ukaziswap kwenda kwenye coin yoyote hapa ndani ambayo unaiona hapa.
Na unaweza ukaweka referral. Unaingia kwenye friends, alafu una share link yako, utakuta link iko hapa juu. Link yako hii hapa juu utaishare. Sawa. Tayari hapa mimi nisha share link, kuna watu 100 wameshaingia. Wajanja wanaga mbili. Sasa wewe ambao unakaza fuvu, unasubiri mpaka usikie sijui nani ametangaza, endelea. Watu 100 tayari hapa. Na nawapongeza sana ambao mmeshawahi. Nawapongeza ambao mmeshawahi. Sasa nyinyi watazamaji, endelea kutazama, kuja msema mngejua. Iko hivyo. Kwa hiyo nahisi mpaka hapo tulikuwa tumeelewana. Kwa hiyo angalia video hapo, alafu anza kuchimba, ni bure. Ni bure, ni MB zako tu. Withdraw mkuandikia ni coming. Kwa hiyo sitaki kuuliza na withdraw vipi? Maana kuna watu mnakimbilia ku withdraw. Unajua kila kitu ni ku withdraw tu. Withdraw itakuja, lakini kila kitu ni mpango. Withdraw amekuandikia ni coming. Maandishi makubwa kabisa, coming. Kwa hiyo tabia kuja kuuliza kwenye inbox, Amos nimepata dola 100 hapa na withdraw vipi? Tuheshimiane. Haya, kwenye kumaini utakuwa na mine hizo coin zinajikusanya. Sawa. Baada ya masaa 24 utaona hapa pamekuandikia claim hapa. Kwa hiyo utachokifanya utakliki claim, mzigo unahamia kwenye wallet. Imeisha hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo nahisi tumeelewana vijana wangu. Yeah, link hiyo hapo, jisajili, ishi nayo. Hakikisha umefollow channel ujifunze wote kwa more detail. Pia unaweza ukafollow Twitter hapo, unaweza ukafollow join Telegram kupata more detail. Thank you. Mr. 24 hapo. I'm dropping the mic. Good luck.